Ndani ya msimu huu, ndani ya hichi kipindi, kuhakikisha kwamba wanapata watu tunavuka kwenye hii hatua ya awali. Ingekuwa ni aibu sana kama mnyama asingevuka kwenye hii hatua. Yeah. Mmetokea wapi?
Tuzungumzie
Tumetokea tulipotokea bwana. Tena
Nani anaongea?
K mmefuzu mara ya 8 mtawaliwa kwenye mashindano ya CAF. Lakini safari hii mmefuzu kwa siku kufunga goli kwenye uwanja wa nyumbani.
Hey! Tumefuzu, hatujafunga goli.
Bila kufunga goli kwenye uwanja wa nyumbani.
Sasa magoli matatu, unataka tufunge magoli mangapi ndugu yangu? Sisi tunashukuru Mungu tumekipata kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Maana yake kuvuka katika hatua hii, na hilo ndio lilikuwa dhumuni letu. Dhumuni sio hata tungemfunga magoli 10 huyu bwana. Yani ingekuwa ni vile vile tu. Umetoa hela kwa Juma umepeleka kwa Jumaa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna haja yoyote ya kumshindilia mtu. Alisemea Nkoti kumshindilia kala moto. Ibidi ifikie wakati mtu tunasalimiana. Imagine huyu jamaa tungempiga tena chuma tatu au mbili au singetuona sisi ni watu wakatili sana. Sisi ni waungwana. Tunataka kila mmoja akija Tanzania akiondoka aondoke akiwa na roho tu. Ndio tulimfanya kitu kibaya. Tulimnyanyasha, tukamsulubu, tukamuangamiza, tukamteketeza, tukamfanya ajihisi yeye si mwanadamu katika ardhi yetu ya Tanzania. Lakini huyu ni mtu ashaitwa Nsingizini, mtu kalala, unataka umshitue umuue na pressure. Jamani kweli.
K leo uwanja wa kujaa tofauti na watu walivyotegemea.
Yeah, of course. Nafikiri ilikuwa, unajua pia tatizo ni kwamba hata ukiangalia namna ya hamasa ilikuwa ni ndogo, kwa sababu tulikuwa tuna mtaji wa magoli matatu. Magoli matatu ya kutosha ambayo tulikuwa tuna uhakika kwamba tunakuja kukamilisha tu ratiba ili tuendelee na mambo mengine. Unajua timu sasa hivi inaelekea kwenye ratiba ziko tight sana. Ya tuna mechi tarehe 30 Tabora.
30 32.
Yes, just imagine. Ya unanielewa. So leo tatu zetu tunajua mbinu ambazo zimetumia wachezaji wali, yani tulikuwa tumefanya ni kama warm up fulani hivi, wachezaji wa relax, watulie ili tuweze kwenda kwenye mechi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu safari hii hatutaki kupoteza mechi yoyote, kwa sababu ligi iko very tight. Kila mtu amesajili, kila mtu anataka kufikia malengo yake. Kwa hiyo unatakiwa kujiandaa vyema ili kuweza kufikia malengo. Unajiandaaje ukipata mechi kama hizi? Na ukishasikia, unajua pia sometimes pia mpira unaendana na timu ambayo unacheza nayo. Ukishasikia Nsingizini, maana yake huo ni usingizi wa milele. Huwezi kumshambulia mtu ambaye amelala. Wewe utaonekana ni mtu mkatili sana. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni kuwaonyesha tu kwamba sisi tunahitaji kufikia hapa. Hatujawasha moto, uwanja hujachafuka wala zimamoto hawajakuja hapa, lakini mechi imechezwa na watu tumekuja kukamilisha weekend yetu na ratiba yetu kwa roho safi kabisa.
Mmemwona meneja Pande mara zote kuwa against nyinyi, lakini leo kwa mara ya kwanza mmempokea Benjamin Mkapa. Unazungumziaje pira tatu?
Kwanza watu wanatakiwa kufahamu mpaka sasa hivi anatumia tatuu katika mifumo yake ya ufundishaji, bado hajatumia mbinu za vyeti, kwa sababu vyeti hana, na sisi wala sio shida zetu, kwa sababu hali mzuri, wewe ni mwandishi wa habari huna cheti, lakini unapata hela YouTube, unaingiza hela. Kwa hiyo vyeti hata mimi ninavyo. Mimi nimemaliza shule form 4 nafikiri, nimepata cheti changu cha 4 ya mwisho nayo ndani
Saa 5, saa 3 nakupatia cheti tu.
ya mwisho ile kabisa. Ile ya D2. Kwa hiyo
Ulikuwa umefika kuchuchuma kidogo tu ukipata.
mimi ndio yule mwasisi wa D2.
Yeah.
Sababu nilikuwa sina akili bwana shule. Sio umenielewa? Kwa hiyo ninavyo pia. Lakini mwisho wa siku nimekuwa muuza bodaboda. Nimesomea vitu vingine, nimeenda nimeambiwa sijui nimeaminishwa chuo, sijui ukisoma sijui na nini, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Kwa hiyo sisi bado tunatumia mbinu za tattoo, bado hatujatumia mbinu za kwenye vyeti, sijui PhD, sijui PhD wawe nazo wao, lakini tunajua wana PhD na wanawafukuza watu wakiwa ugenini. Imagine watu walivyokuwa na roho mbaya. Kama watu wameweza kuwasha moto hapa uwanjani, so wanaweza kaunguza hata taifa.
Kuona unamwambia kabisa Petro ajiandae kwa sababu mwenzake amefukuzwa ugenini.
Wale mwae, mimi bwana jamaa ninavyowapenda wale hawacheki na wowote. Yaani wale wakiamua kukununia wanakununia kweli kweli. Hawataki masiara. Yaani hiyo inaitwa mnuno Pro Max. Wale jamaa walikuwa wanaishi nyumba moja lakini hawaongei. Ni mahasidi wakubwa. Ila kilichoniuma, sawa hata kama mtu amumpendi ndio mumfukuzie Rwanda. Nauliza nguo za hiyo hiyo.
Malawi
Najiuliza nguo zake ina maana jamaa wakati anatoka anaenda kule anakuwa anajua kabisa anaenda kufukuzwa. Yaani unajua kuna vitu vilikuwa vinatabia. Lakini sisi tuseme tu tunajiandaa na ligi, maana yake tunasafiri kesho kutwa, I mean, ya kwa ajili ya mechi ya Tabora ya TRA.
TRA na Christina nawasubirini sana.
Ni mechi safi. Yule mkusanya kodi.
Anataka kukusanya kodi zenu mmepata leo.
Sisi ndio tutaenda kumfundisha. Kuna saa nyingine anakusanyaga kodi ambazo sio halali. Kwa hiyo mimi nitasafiri tarehe 28, 29, msitaje sana na mambo mengi. Tarehe 28 nafikiri.
Au 27.
28. 28. Taelekea Tabora, taenda kuenjoy soka.
Lakini
So bado okay.
Hajafanya?
Umeridhika na kiwango cha wachezaji hasa Elie Mpanzu?
Kwani wachezaji wamefanyaje sasa? Yaani wewe ulitaka wafanyaje sasa?
Kuna namna kwenye mitandao ya kijamii, kuna namna kwenye mitandao ya kijamii amekuwa attacked sana.
Maana sasa mitandao nayo unaisikiliza mitandao.
Okay.
Mitandao itakukosoa leo, kesho itakusifia.
Kaka, watu wanaona kama mwanamfalme vile anavulia.
Yule. Yule ana kiwango chake. Yule baba nyie. Lakini si alipelekwa akaombewa yule.
Ndio.
Ilikuwa imekuwaje? Kwanza hajaombewa bado.
Na kanywa.